Kwa Madunduka na wenzao ambao wanasaidizana nao kila mwaka, wao kazi yao ni kutengeneza kikosi. Kwa sasa tumechukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Madunduka wakiwa tumewaacha kwa michezo bado michezo miwili na tumewaacha kwa alama 7. Msimu ujao tena, na hapo amefungwa mchezo mmoja, mwakani hawafungwi hata mchezo, na bado sisi tutakuwa machampioni na uhakika kuchukua ubingwa msimu ujao huko pale pale, kwa sababu inabidi mwaka huu wapangue kwanza kikosi, waharibu haribu wale wachezaji ambao walikuwa wanaamini kwamba wajaingia kwenye kikosi, watoe wachezaji wa kigeni, wachezaji wazao ambao tayari walishakuwa mababu kama kina Nyoni, kina Onyango, nao wawaondoe kikosini. Sasa wakati wanatengeneza timu, sisi tayari tuko kwenye mstari. Ndio maana nakwambia tutachukua back to back 10 years mpaka watie adabu.
Lakini nguvu ambayo unaielezea Godi ya miaka 10 ambayo mtaenda kutawala ubingwa wa makombe yote barani Afrika, lakini kikubwa ambacho wamekiandaa watani wenu, nguvu zao kubwa sana zipo katika kukinua kikosi chao. Hii haiwatii wasiwasi, watarudi pengine kivingine na kuwa changamoto kubwa kwa upande wenu?
Kwangu mimi sina wasiwasi kwa sababu kama nani kiongozi wao wa klabu yao alisema kwamba hawamdai chochote, kwa maana ya kwamba walichokuwa nakitaka ndani ya miaka 4 ambayo walikuwa nakosa ni kumfunga Young Africans. Ndio yale ambayo yalikuwa mafanikio kwao, kumfunga Yanga, na wamefanikiwa msimu huu, wamemfunga Young Africans, ndio ambacho wamebaki nacho. Kwa hiyo kitu ambacho wamebakiza ni kuwaongezea mikataba kina Kibu Denis ili waendelee kukamia zile mechi za dabi waweze kupata matokeo. Lakini sisi kwetu sisi tunataka kitu kimoja tu. Young Africans ni timu ya makombe, imezaliwa kwa ajili ya kuwa machampioni, na ndio maana tunaitwa champion of all time wa Tanzania, bingwa wa muda wote wa Tanzania na makombe 29, alafu Dunduka na 22. Sasa Dunduka wakati sisi tunafika mpaka 50, wao ndo wanaweza wakafika mpaka kwenye 25. Yaani sisi tukiwa tuna makombe 50, wao ndo wanaweza wakafika kwenye 25. Sisi malengo yetu sio kumfunga tu mtani. Sisi malengo yetu ni kuchukua vikombe vya ndani na vya nje. Heshima ambayo tunaipata mpaka sasa kwenye michuano ya kimataifa barani Afrika sasa na dunia, very soon kwenye michuano ya kimataifa itaenda kujengwa heshima kubwa sana kwenye ardhi ya Tanzania kwamba mabingwa wa barani Afrika wa michuano ya kafu ni Tanzania ambao ni Dar es Salaam Young Africans.
Godi, watani zenu wanapata shida kwa sababu kwenye peak, wakati wako kwenye peak, wachezaji wao wazuri walionekana pia na club zingine zenye power ya kifedha. Hilo pia linaonekana kama linanyemelea Yanga hivi. Hamuogopi pengine msimu ujao pia na nyinyi kinaweza kikawakuta hiki ambacho anapitia watani zenu?
Kaka, ukiwa na tajiri wa mchongo utakuwa na wasiwasi na hilo.
Kule kuna tajiri wa mchongo.
Yaani ukiwa na tajiri wa mchongo, tajiri wa ovyo ovyo, lazima uwe na wasiwasi na hilo. Lakini panapokuwa na tajiri kama Ghalib Said Mohamed, tajiri kweli wa mpira, tajiri ambaye anahudhuria kila mchezo ambao huu ni muhimu kabisa kwa Young Africans kupata matokeo, unamuona anajitokeza kiwanjani. We tajiri wa mchongo, shehe kumuona kasafiri na timu. Kwa wewe mwandishi.
Sawa sawa Godi. Godi. Kwa hiyo Yanga wa Ketolole key player tunazungumzia Mayele, Musonda, Azizi.
Hamna mchezaji ambaye anaweza akatoka Young Africans. Kwa sasa Yanga ni kubwa sana barani Afrika. Hilo nikwambie. Yaani Yanga ni kubwa. Inawezekana wewe usione ukubwa wa Young Africans, lakini sisi mashabiki wa Yanga thamani ya wachezaji wetu tunaiona. Wachezaji wanaenda Kongo, mashabiki wanakuwa wengi kuliko wenye ardhi ya Kongo wenyewe ambao wana timu yao. Tunaenda South Africa, washabiki wanakuwa wengi kuliko kwenye ardhi ya South Africa ambao wanakuwa na timu yao. Mchezaji anapenda kucheza kwenye himaya ya mashabiki. Mchezaji anapenda kucheza kwenye timu ambayo ina watu wengi. Young Africans ina watu Afrika nzima hii. Tunacheza na Wydad. Sisi tukienda pale kwenye kiwanja cha Wydad Casablanca sasa hivi, likitoka dege kama lile la mama, mimi nakwambia jifunze hili. Sisi tutaenda wote sisi USM Alger. Utaona mashabiki wa Yanga watakao kuwepo USM Alger.
Kwa ina maana Yanga ina mvuto kuliko klabu yoyote Afrika kwa sasa.
Kwa sasa Yanga ndo timu yenye mvuto kimashabiki, kiuongozi, kwenye kulipwa mishahara, yani wachezaji ambao wanaenjoy kuishi na tajiri. Unajua kwenye mpira sio tu kuishi. Roman Abramovich akatanaishi na wachezaji wa Chelsea. Wachezaji, kila mchezaji alikuwa anatamani kucheza Chelsea the Blues. Lakini kwa sasa hivi hakuna mchezaji ambaye anatamani kucheza Chelsea ya chini ya tajiri kama huyu wa ovyo ovyo. Yaani unayemwona yule tajiri wa ovyo na huyu tajiri wa Madunduka ni sawa tu. Tajiri wa Madunduka anasubiri Simba ikiwa inaonekana inaashiria kufanya vizuri, ataonekana Benjamin Mkapa. Nje ya Benjamin Mkapa aonekane. Lakini unapomwona Ghalib Said Mohamed Anatoka anaenda kwenye mechi nje ya Benjamin Mkapa. Ghalibu ashaingia Chamazi, Ghalibu ashakuwepo Lupaso.
Watu wanajua Godi Yanga anajua sana mpira, anajua Young Africans. Yanga yuko kwenye fainali mbili. Pressure kwa mashabiki ipoje? Huku mnataka, kule mnataka.
Kwa sasa hatuna presha kubwa. Sisi timu yetu mpaka sasa hivi sisi tunasema makofi, ila hatujamaliza mpaka ishe, na tunajua wachezaji wanataka kuipigania haya makombe yote mawili. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kitu kimoja, mpaka sasa hivi hakuna presha ya mashabiki. Kilichobaki ni kuwagea morali wachezaji wetu, na ndio maana tunasema kwa Mkapa tarehe 28 tunahitajika kwa wingi kwenda kuwagea support wachezaji, sio kwenda kuwagea pressure, kwenda kuwagea wasapoti wachezaji.
Godi,
Tutaenda kwa shangwe, yani kwa vaibu kubwa, tushangilie ili mradi tu wachezaji wasivunjike moyo, watugee kile ambacho tunataka sisi kukipata. Hatuwapi pressure, wacheze chini ya maelekezo ya mwalimu. Sisi tunamwamini Profesa Nabi, kile ambacho anawafundisha, anachowakabidhi kwenye mazoezi wanakitekeleza, na ndio maana hata sabu zikifanyika matokeo tunapata. Kwa hiyo wasipate pressure, wacheze. Sisi kazi yetu ni kushangilia tu, na tutaenda pale kuwashangilia.
Tumalize sasa. Unaamini katika bahati?
Bahati lazima ihusike, naamini katika bahati.
Miongoni mwa wachezaji wenye bahati ya kuzifunga timu kubwa ni pamoja na Prince Dube. Mnakutana naye Mkwakwani Godi.
Inawezekana, lakini kwa msimu huu by statistic Prince Dube kakutana na Young Africans mara mbili kwenye ligi, raundi ya kwanza na raundi ya pili, hajapata hata kikohozi cha kufanya hakupata huo muda.
Atatimbwa.
Nakwambia tena, panapokuwa na Ibrahim Bacca, unamjua huyo Dume kweli? Panapokuwa na Ibrahim Bacca, panapokuwepo na Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, panapokuwepo na Dickson Job, hakuharibiki kitu.
Soja.
Azam atakufa msimu huu. Mpaka sasa hivi tumeshachukua alama 4 kwa Azam. Mechi ya kwanza wametoa sare ya 2-2, mechi ya pili wamekula chuma 3-2. Mechi hii ya FA wanaenda kula 2-0.
Uwanja wa Mkwakwani hamna bahati nao wananchi.
Kaka, Tanga ni nyumbani na Tanga ni salama kwa ajaye. Wanasema wenyewe Tanga ni salama kwa ajaye. Sisi tushaenda sana Mkwakwani tukawapiga Coastal Union, tushapiga wale African Sports, Sembusi Azam ambao ule uwanja hata uwahusu shekhe. Azam tunawapiga kwenye kiwanja chao cha nyumbani cha Mazi. Tushindwe kuwapiga Tanga ambako tuna mashabiki wengi kuliko wao. Jiandae kwa mafanikio ya Young Africans. Wajiandae kwa kushangilia magoli. Yanga msimu ni timu ya makombe. Tutachukua makombe yote.
Tumalize kwa ujumbe kwa watani.
Madunduka, jambo moja ambalo kama wataweza kupata furaha, yani kwa sasa kitu ambacho wanaweza kukifanya ni kuishangilia Yanga. Ukiichukia Yanga utajikuta unaumia bure, unateseka bila sababu. Wewe fanya jambo moja, Yanga anaposhinda jiandae kabisa kwamba Yanga anaenda kushinda mchezo. Wewe jiandae kupongeza. Yani ukiwa na nafsi ya kupongeza, mimi nakwambia utakaa na wana Yanga mpaka asubuhi, hata kwenye viwanja vya burudani.
Pokea wageni.
Yani bwana, ongeleni, mmeshinda na mnastahili kushinda. Utakaa na wana Yanga mpaka asubuhi. Ila ukileta udunduka kwamba mmebebwa, mmebahatisha, mmecheza na vilaza kwenye ligi ya nyumbani, msimu wa pili huu tunachukua makombe yote ya ndani. Msimu wa pili. Sasa ina maana basi hapa ndani ndo kuna vilaza zaidi kuliko huko barani Afrika.
Godi, tukushukuru.
Haina noma.